Hello people, Ronny Nyombinyo tena nikiendelea kusawazisha vitu vya Baba Lao TV. Nikisema kwamba mpambanaji waga achoki mwanangu, na nikikwambia kwamba mimi ni yule yule mtu wako wa status. Nikiwa status waga na mambo mengi sana. Bana, leo nataka kuongea na sister hapa kuhusiana na vitu vingi ambavyo vinavyopitikana hapa kwetu, na vile vile kuna vitu ambavyo havijakaa sawa kuhusiana na yeye hapa mwenyewe. Ndio nataka kwanza nimuulize tupige naye mastori kwa siku ya leo. Naam, sister, inakuwaje?
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Mara yako ya kwanza kuonekana mbele ya kamera ya Baba Lao TV. Tuambie kwanza jina lako, unaitwa nani?
Mrs. Smile.
Mrs. nani?
Smile.
Sauti soft sana. Asante sana. Bane, swali langu la kwanza, cha kwanza kabisa, nyumbani waga unaishije na wazazi?
Tunaishi vizuri tu.
Vizuri tu.
Yeah.
Kwa sababu wanawake wengi ambao wanajiunga kwenye magroup, wewe tunajua upo kwenye group la Ojima Brand. Sawa? Waga ni wauni sana.
Hapana, sio hauni.
Sio wauni.
Yeah.
Hivi nguo yako ya kwanza kabisa kununua waga unanunua kwa bei gani?
Haya ni masuala yangu binafsi. Yeah.
Asante sana. Tunaona rafiki yako La Belle, sawa? Anatangaza sana mahusiano yake yeye na Kasi. Hapa unatuambiaje kwa sababu wewe ni rafiki yake?
Yeah, wanapendana, wapo kwenye mahusiano. Yeah.
Wanapendana.
Yeah.
Wewe unajua hilo kama wapo kwenye mahusiano?
Yeah, najua.
Unajua? Tuambie basi kidogo kuhusiana nao wawili.
Mimi sijui nitakwambiaje, wanapendana.
Wanapendana.
Yeah.
Kiukweli kabisa.
Yeah, kiukweli.
Yale ambayo anaongea Kasi na La Belle, kwa sababu tulimpigia Kasi simu akasema kwamba kweli La Belle ni mpenzi wangu. Sawa. Na kukajitokeza watu baada ya La Belle kusema kwamba Kasi ni mpenzi wake, kulijitokeza watu ya kwamba wao ndo wapenzi wake really wa La Belle. Iweje Kasi aingilia hapo na Kasi hana hela? Je, hiyo pia unasema kweli?
Mimi siamini, ninachojua mi Wafomole na La Belle washaga achana tangia zamani. Sema labda tu iwe ni ile wivu ex sijui nini, lakini wapo kwenye mahusiano.
Hapo kwenye mahusiano really kabisa.
Au wapo kwenye mahusiano Wafomole na La Belle.
Hawapo nao.
Yeah.
Mimi nilizani ya kwamba Wafomole naye yupo anachangia pale pale ndani.
Na hamna washa.
Lakini zamani walikuwepo kwenye mahusiano.
Yeah.
Kabisa. Kasi na La Belle hivi walianza lini? Tuambie kwanza kidogo kama wewe shemeji.
Nishasahau. Nishasahau kabisa.
Sasa jana yake hapa kuna binti ambaye pia alitangaza ya kwamba yeye na Kasi wapo kwenye mahusiano.
Yeah.
Hapa nako unatuambiaje?
Sina uhakika zaidi, ile swala nyinyi mnapaswa kwa muweze kazi kwa sababu wanaume nyinyi mtabiriki. Mnaweza kwa mko na wewe lakini tena mnataka michepuko sijui nini. Kwa hiyo sina uhakika zaidi na sijui kinachoendelea kati ya Kasi na huyo mwingine binti huyo.
Kabisa.
Yeah.
Hiyo ndio kweli ambao wewe unaijua wewe.
Ndio kweli.
Kuhusiana na La Belle, najua utakuwa ushaongea naye kuhusiana na vile ambavyo aliongea yule sister pale. Je, ni kweli La Belle kuna kitu ambacho ashawahi kukuambia tangu pale yule dada aseme?
Hapana.
Hapana.
Yeah.
Hujaongea chochote kuhusiana na yule dada?
Hajaniambia chochote.
Okay, La Belle najua unatuona popote pale ulipo. Na vile vile nataka nikuhakikishia kwamba kuna binti ambaye amejitokeza akasema kwamba yeye na Kasi ndio wapo kwenye mahusiano. Okay, tunaendelea na interview exclusive yetu kutoka Baba Lao TV. Na mimi ni Ronny Nyombinyo aka Kantu. Hivi bei yako ya viatu waga unanunua shilingi?
Haya masuala yangu binafsi.
Pia vile vile binafsi.
Yeah.
Waga unavalia vitu vya thamani ya shilingi ngapi?
Jamani kaka, haya masuala yangu binafsi. Kwa mimi siwezi nikaweka public, sijui navaa yani kiasi kadhaa hamna.
Hivi unapovaa suruali kama wewe binti, unajifananisha na kiumbe gani?
Najifananisha mimi mwenyewe tu. Yeah.
Wewe mwenyewe kama wewe.
Yeah.
Tunazoea wanaume ndio wa kuvaa suruali. Vipi wewe mwanamke uvae suruali?
Ashapita kitambo, mwanamke anavaa, mwanaume anavaa, poa tu yani.
Poa yani.
Barida.
Yani yote fresh.
Barida.
Okay. Hivi ukitaka kumwacha mpenzi wako ambaye uliyemchoka, utatumia njia gani?
Inategemea na mpenzi wangu na mazingira ambayo tunaliana nao, aidha kama tumekosana kiasi gani. Inategemea na kuna mpenzi wangu anaweza kuambia tu from nowhere tuachane, tuachane, poa, nimekuchoka kwa sababu ya hiki na hiki na hiki. Na kuna kuta mpenzi wangu mwingine sijui ni masuala yangu binafsi na najikataa kimya kimya tu.
Kama wewe Mrs., mara yako ya kwanza kuachwa na mwanaume ulijisikiaje?
Mimi sijawahi kuachwa.
Hujawahi kuachwa?
Yeah.
Hivi una wapenzi wangapi?
Na mpenzi mmoja.
Mpenzi mmoja. Ndio ulianza naye kizamani sana mpaka sasa hivi? Kweli?
Sema utotoni kweli?
Ndio.
Kabisa.
Yeah.
Okay. Tunaendelea bwana. Usishangae sana Roni nipo hivi. Bana mafua yananisumbua sana. Ila licha nipo na mafua napambana hivi hivi na endelea kusongesha vitu vya Baba Lao TV. Nadhani watu mnaendelea kutufuatilia sisi popote pale mlipo. Unaona bana? Sawa. Okay, hivi mtu akikuuliza hivi kwenu waga unapikia kwenye chungu ya aina gani? Wewe utamjibu
Inategemea na chakula chenyewe.
chakula chenyewe. Hivi ukiolewa utaweza kupikia kwenye chungu kubwa?
Nitaweza.
Utaweza kabisa.
Yeah. Yeah.
Wewe mama mabrandi sana. Facebook unatambulika, TikTok vile vile. Je, atakayekuoa atakuwa na uaminifu kwa kweli? Utaweza kupika kwenye yani kile kichungu kikubwa hivi utaweza?
Yeah, ananielewa kabisa, ananielewa cause anajua hapa mtu wake anajua kupika. Sasa mimi nitakuwaje mwanamke ambaye sijui kupika? Yeah.
Kabisa. Hivi mtu akikwambia kwamba urudiane na ex wako, sawa, unaweza?
Amna, siwezi.
Hauwezi. Why?
Siwezi tu.
Hauwezi tu. Okay. Neno moja basi kwa wale ambao wanarudiana na maex wao.
Mimi siwezi nikaingilia masuala sio news. Yeah, watajuana wenyewe, yeah.
Kweli kabisa. Okay. La Belle alisema kwamba yeye na Kasi, sawa, walianza kitambo sana. Na vile vile kuna mwaka mmoja hapa ulipita lakini hawakukuwa kwenye mahusiano na Kasi. Unaona? Kwa hiyo tena hivi wakarudiana. Kwa hiyo tuseme ex, Kasi ni ex na La Belle ni ex pia. Hapo unatuambiaje?
Mimi sijui hapo.
Hujui hapo.
Yeah.
Kabisa.
Yeah.
Sio ma ex kweli.
Sio my ex.
Sio ma ex.
Yeah, unajua mapenzi mazuri ambao wanadumu ni wale mnaachana mnarudiana. Mnakoseana kidogo tena mnakuwa sawa. Yaani yale mapenzi huwa ni mazuri. Yeah. Kwa mnacheza kwa kidogo tena mnakuwa sawa. Mnacheza kidogo yani mnakuwa sawa.
Yaani kama vile mnapigana kidogo tena mnarudiana.
Yeah, of course.
Eti hivi ndo na wewe mchezo ambao uwaga una mpenzi wako?
Yeah.
Kabisa.
Yeah.
Anaishi wapi? Tuambie anaishi wapi?
Siwezi nikamweka public.
Nataka nijue hivi kwa nini wadada wazuri waga waolewe mapema?
Oh, naolewa mapema.
Huwa wanaolewa mapema. Na je, kwa nini waga wanaitwa mashangazi wakishakaa kwao muda mrefu sana?
Hakuna mtu ambaye anaitwa shangazi akikaa kwao sana. Sababu mimi cha kwanza unilishe, univalishe, iwaje uanze kuniambia sijui ushakaa kwenu sana, ushakaa kwenu. Wewe unanichoka nani yangu? Yeah, haiwezekani.
Vipi wale makaka zako washaanza kukuambia kwamba bana unatujazia choo hapa, fanya uolewe bana, unatuambiaje?
Hawawezi.
Kweli?
Yeah, kwanza mimi mwenyewe bado ni mtoto.
Wewe bado mtoto.
Yeah.
Una miaka mingapi?
Mimi bado mtoto tu. Oh, yeah.
Kama mtoto wa miaka mingapi?
Siwezi nikakaa miaka yangu public.
Okay, sawa. Tunaendelea bana. Hapa kwetu kuna wadada wengi sana wana brandi zao. Na tukiangalia vyema wote wanazalia kwao. Hiyo inatokana na nini?
Sijui, misokosoko tu.
Misukosuko. Na hii ya nini sasa hiyo misukosuko?
Ni changamoto zao na wanajua wenyewe.
Changamoto? Unaposema changamoto, hapo mimi sijaelewa. Kwa hiyo kuzaa pia nayo ni changamoto.
Mimi sina uhakika zaidi. Sina uhakika zaidi na mambo yao.
Hivi kwa mfano mimi leo ni hapa nikija na laki yangu moja hapa, afu nikakwambia ukae wiki moja, sawa bila kuoga, hapo utafanyaje?
Siwezi.
Uwezi.
Yaani siwezi kabisa.
Wiki moja bila kuoga, laki mbele ya laki.
Yaani hata wewe milioni ngapi?
Alafu na njaa kubwa hivyo.
Yaani siwezi.
Kweli?
Yeah.
Uwezi?
Siwezi.
Bali kama wewe utaweza, comment hapo chini. Nataka comment yako hapo chini utuambie. Alafu Kasi na La Belle nipo na nyinyi bana. Nipo na nyinyi, nataka niwashike kwa sababu hususa Kasi anakimbia sana. Yaani Kasi ni mtu wa kuanza kukwepa, anakwepa sana, sijui ni kitu gani. Mwanamke mmoja alisema kwamba yeye anampenda ndo La Belle, sawa? Vile vile kumejitokeza mwanamke mwingine anaitwa Sabrina bana, aka Fina. Anasema pia yeye Kasi ndo mpenzi wake. Bwana, hapo kati kuna jambo. Huyu hapa ndo shemeji. Basi neno la mwisho kwa wao wapenda nao, na pia neno la mwisho kwa wale ambao wanaokutazama sasa hivi.
Mwenyezi Mungu awabariki kati ya La Belle na shemeji yangu Kasi. Misukosuko ni mengi, na maneno ni mengi. Kwa hiyo inabidi wa focus sana.
Focus sana kwenye mapenzi yao.
Yeah. Kwenye mapenzi yao sana.
Sana tu. Vipi wale ambao wanaomtamani Kasi?
Sijui.
Hujui.
Yeah.
Okay, bana, sikosaki neno langu la kizushi. Kama Roni Nyombinyo aka Kantu. Hivi ukisema mwanadamu unamaanisha nini?
Sijui.
Watu ni wangapi hapa ulimwenguni?
Wawili.
Wawili. Na nani?
Mwanamke na mwanaume.
Ah, umefuma leo. Eh bwana, Roni leo nimebainika. Sawa. Tunaenda kwenye kipindi kingine baada ya hapa mwanangu. Unajua mimi nipo jicho nyanya sana. Eh bwana, siku ambayo nimefumaniwa ndo hiyo bwana. Unaona? Hivi nikikwambia pika na upakue. Hapa hivi nimemaanisha kitu gani kwanza? Pika na upakue.
Mtu akipika sana pakua. Yeah.
Baada ya kupika.
Unapakua.
Baada ya kupakua.
Unakula.
Asante. Eh bwana, endelea kufuatilia Baba Lao TV na mimi naitwa Ronny Nyombinyo aka Kantu. Eh bwana, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kidogo. Licha ya mafua naendelea kupambana mwanangu. Mpambanaji mmoja fulani hivi ambaye waga hachoki mwanangu. Support sana kwa yote ambaye anaendelea kufuatilia Baba Lao TV.